Sisi sote ambao tumeokoka ni kondoo wa Yesu. Na Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mkuu. Chini ya mchungaji mkuu ameinua ofisi zingine kama tulivyosoma, ameweka wachungaji, na hawa wachungaji kazi yao kama tulivyoisoma katika kitabu hiki, kazi yao ni moja. Hakuna mchungaji yeyote yule ambaye anachunga mbuzi ama anachunga kondoo ama anachunga ng'ombe ambaye yeye ndiye anayezaa hao ng'ombe na kuzaa hao mbuzi na kuzaa hao kondoo. Hakuna. Wachungaji mnaelewa sawa sawa, wachungaji wa mifugo mnaelewa kitu ninachokisema. Bali mchungaji kazi yake anahakikisha ule mfugo umepata malisho safi, halafu ule mfugo kazi yake sasa ni kuzaana. Mifugo kazi yao ni kuzaana, kondoo wanazaana. Sisi washirika tulioko kanisani kazi yetu ni kuzaana, tukizaa tunaleta. Ndugu mtazamaji wa MS Online TV, niliyeko mbele yako naye mwangalia sasa ni mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa ndoa Modest Msafiri. Karibu sana. Kabla tujaendelea na somo letu kwa leo, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye sasa yuko mahali hapa akisikiliza ujumbe huu ambao tunakwenda kusikia. Naomba mafuta ya Roho Mtakatifu ya kusikia na yeye yakamwingie, ili kwamba aweze kufunguka macho na masikio, ili kwamba ubongo wake uweze kuelewa kile ambacho ulikikusudia wakati unakuja hapa duniani. Sante kwa ajili ya kila mmoja na ulimwengu mzima, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kama nilivyojitambulisha mwanzoni, naitwa Modest Msafiri, mwalimu wa neno la Mungu na mwalimu wa ndoa. Kwa sababu somo langu la leo halitahusu ndoa, nataka tu kueleza kidogo huduma yangu hii ya ndoa. Mimi na mke wangu tulianzisha huduma hii ya ndoa inayoitwa Before and After Marriage Ministry mwaka 2016, tukiwa wanandoa ambao tumeishi katika ndoa takatifu na ambao toka tumeoana mpaka sasa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu tumeishi maisha makamilifu na matakatifu na ya kuweza kumpendeza Mungu, na hata siku moja maisha yetu ya ndoa haijawahi kupata hata vurugu hata ndogo, hata kuangaliana vibaya mimi na mke wangu. Na Mungu alitufundisha kabla hata wakati wa uchumba ya kwamba tunapaswa kwenda katika nyakati ambazo tutakuwa walimu wa kufundisha wenzetu. Kifupi tu, mwaka 2016 tulipoanzisha hii huduma, baadaye tulikwenda Nairobi, na tulipokuwa tukifundisha semina ya ndoa katika jiji lile la Nairobi, Mungu alitupa neema, na katika ile neema ile tuliyoipata, watu wengi sana, wanandoa wengi sana waligeuka na kumjua Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na sisi. Kwa leo tunazungumza somo la tofauti kabisa, somo linaloitwa Kondoo Huzaa Kondoo na Mchungaji Huchunga Kondoo. Kondoo huzaa kondoo na mchungaji huchunga kondoo. Somo hili ni muhimu sana kwa kila mtu aliyeokoka kwa sababu linampeleka kwenye lengo la kuokolewa. Tutaona hapo mbele tunapoendelea kujifunza somo hili. Lakini pia umuhimu wa pili, linampa uhakika wa kwenda mbinguni. Mtu yeyote ambaye atafuatilia somo hili na kulifanya vile somo linavyoelekeza, na mimi pia kama mwalimu wa somo hili naomba nimpe uhakika sawa sawa na maandiko tutakayoyasoma ya kwamba mbingu inamhusu, hakuna kitakachomzuia kwenda mbinguni. Basi nikupe tu ushuhuda mdogo. Jumapili iliyopita tarehe 5 mwezi wa 4, Mungu alisema na kanisa lake hapa ninapoabudu, kanisa la FPCT Usariva pale Miembeni. Watu ambao wengine wanatoka mkoa wa Arusha wanaweza kujua, lakini wengine ambao hamtoki Arusha, basi ukifika Arusha ulizia kanisa la FPCT Miembeni, utanikuta mimi pale, mtumishi wa Mungu pale. Kwa hiyo wakati ule sasa nilipokuwa nimesimama, Mungu ni kama alipozi kanisa kwanza, katuingiza kanisa zima katika roho. Alikuwa na ujumbe muhimu anatueleza. Mungu alisema hivi, ninyi mna neema ya ajabu, Ninyi mna neema ya ajabu. Alirudia mara mbili mara tatu akizungumza neno hilo. Alafu akasema tatizo kubwa la ulimwengu huu ni kwamba hawajui kutubu. Lakini akasema sisi kwa sababu tunayo neema ya ajabu, tukisimama pamoja na yeye na kwa sababu tayari tunajua maana ya kutubu, akasema tutauokoa ulimwengu. Na ujumbe wangu wa kondoo huzaa kondoo ukajenga msingi mahali hapo. Baada ya hapo Mungu alipomaliza kutueleza ujumbe huo akasema atakuwa pamoja nasi mahali popote hata mwisho wa dunia, na tusiogope chochote. Mungu anaweza mambo yote, hakuna litakalo mshinda. Baada ya muda kidogo, Mungu niliona kanisa akilirudisha katika hali ya kawaida ili waweze kusikiliza ujumbe huu. Ninaamini ujumbe ule ambao Mungu alisema nasi kama kanisa la FPCT Usa River Miembeni haukuwa wa kwetu tu, ulikuwa hata kwa ajili yako ndugu yangu unayenisikiliza saa hizi. Ninaamini Mungu amekuandaa ili kwamba ufike mahali uweze kuwa mtumishi wa Mungu kwa njia ambayo tutajifunza katika somo hili, kondoo huzaa kondoo. Ninaamini pia kwamba ujumbe huu ni kwa ajili ya watu wote watakaoendelea kuokolewa ili kwamba waweze kujipa uhakika wa kwenda mbinguni. Basi bila ya kupoteza muda, nitaomba sasa twende moja kwa moja kwa ajili ya kusoma kitabu cha Mungu tuone ujumbe huu umejengwa katika msingi upi. Biblia inasema katika Yohana sura ile ya 15 na ule mstari wa 16. Huu ndio mstari ambao tutajifunza kwa kina. Tutaingia katika maandiko mengi mpaka tumalize somo hili, lakini hebu tuanze kwanza. Huu ndio mstari ambao unabeba ujumbe huu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 16. Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo, lolote kila mtu atakaloomba, kama anazaa matunda na matunda yamekaa, Yesu anasema lolote utakaloomba. Hakuna sababu sasa ya kwenda kuomba magari, hakuna sababu ya kwenda kuomba majumba, hakuna sababu ya kufuata manabii na mitume mbalimbali ambao wanashawishi watu wakiwaambia kwamba ukija kwake utapata gari, utapata nyumba, utapata maisha mazuri, utapata mke, utapata nini. Wakwambia lete mafuta ndiyo haya, wakwambia lazima ukanyage mafuta, wakwambia lazima uguse kitu fulani, wakwambia lazima uweke chumvi. Hapana, hakuna sababu hiyo. Yesu anasema, sikiliza mstari huu sawa sawa, usikilize vizuri. Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua, halafu nikawachukua nikawaweka mahali hapo ulipowekwa na Bwana Yesu. Kanisa lolote lililowekwa na Bwana Yesu, hapo alipokuweka, amekuweka kwa kazi moja, uzae matunda. Na sasa ukizaa matunda, Biblia inasema kutokea hapo ukishaanza kuzaa matunda, matunda hayo yapate kukaa. Omba jambo lolote unalolipata na unalolihitaji, samahani, na ukiisha kuomba hilo jambo, Yesu anasema atakupatia. Kwa hiyo kanuni ni nyepesi sana. Kanuni ni kuzaa. Ukizaa unaomba, ukiomba Yesu anatenda. Leo hii watu wengi ambao ni waombaji wanaomba miaka mingi hawapati vile wanavyoomba kwa sababu hawafuati kanuni. Watu wanaomba mpaka magoti yanaota sugu. Watu wanaomba milimani, watu wanaomba kila mahali, watu wanaomba popote wanapotaka kwenda kuomba. Wengine wanafunga siku 40, wengine siku 10, siku ngapi, lakini hawafuati kanuni. Wanafikiri kwa kuomba ndiyo Mungu anajibu. Hapana, soma neno la Mungu, halafu kisha soma neno la Mungu lifuate. Biblia inasema mtu yeyote ambaye ameokoka, ambaye amempa Yesu maisha, ambaye amemwamini Yesu, kilichomfanya Yesu aje duniani, akaja hapa duniani, akaacha mbingu na utukufu wote, akaacha mamlaka yote aliyokuwa nayo kule juu mbinguni, akaacha barabara za dhahabu, akaacha mito inayotoa maji, akaacha kila kitu, akaacha ule utukufu wote, akaja hapa akazaliwa na mwanamke, mwanamke Bikira Mariamu, mwanamke ambaye katika uzazi ule alizaliwa katika holi la kulisha ng'ombe, mahali ambapo kuna mikojo ya ng'ombe, mahali ambapo kuna mavi ya ng'ombe, mahali ambapo kuna takataka zote za ng'ombe. Unajua wafugaji, mnajua mahali kwenye zizi la ng'ombe panapokuwa. Ilimlazimu Yusufu angalau afunike funike kidogo kwa kutumia vingozi ngozi alivyokuwa navyo wakati ule, akamlaza mwana wa Adamu akazaliwa pale. Kilichosababisha yote hayo Ni ili akupate wewe na mimi. Akishatupata, kazi yetu ni moja ya kuzaa kondoo. Kuzaa kondoo maana yake nini? Tusome katika Yohana hiyo hiyo sura ya 15 na ule mstari wa kwanza. Tutasoma mahali pale maandiko marefu kidogo, lakini hebu twende pamoja. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi mnapokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Yesu anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Sio hasemi pasipo msaada wa kitambaa fulani. Hapana. Hasemi pasipo msaada wa mafuta fulani. Hapana. Hasemi pasipo msaada wa maji fulani. Hapana. Hasemi pasipo msaada wa kitu kingine chochote kile. Kinachotusaidia leo kuweza kufanya mambo yote tunayoweza kuyafanya ni kuwa ndani ya Yesu. Katika somo hili, huu ni mwanzo tu, tutajifunza nini maana ya kuwa ndani ya Yesu katika masomo yanayofuata, na kila mtu ataelewa. Tutajifunza kanuni za msingi ambazo Yesu anazifundisha katika maandiko haya, halafu kila mtu ataelewa. Kwa sasa, hebu tusonge mbele kidogo ili tuweze kuona mpango na mkakati wa mbingu. Kitu cha kwanza ambacho nataka kukisema mahali hapa, kila mtu aelewe, nataka tuondoke kwenye imani ile ya zamani ambayo watu wengi tulikuwa tunaijua. Tuliposoma kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4, nisome kidogo hapo, nataka niwaondoe mahali hapo kila mtu ambaye ananisikiliza, maana watu wengi tuliookoka tuling'ang'ana na hiyo Waefeso 4 na mstari wa 11, tukashikamana nayo sana, halafu ikatupeleka mahali ambapo watu wengine tukafikiri kazi ya kuzaa ni kazi ya wachungaji. Kumbe tulikuwa tunakosea. Tukafikiri kazi ya kuzaa ni kazi ya mitume. Kumbe tulikuwa tunakosea. Tukafikiri kazi ya kuzaa ni kazi ya manabii na walimu. Hapana, hiyo siyo kazi yao. Hebu tusome kwanza hiki kitabu. Nataka tuondoke kwenye fikra hii. Fikra hii ni sahihi, nitaeleza kwa undani fikra hii ilivyo sahihi, lakini nataka tuondoke kwenye hiyo, tuunganishe na lile andiko Yesu analosema. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume. Kwa hiyo sasa watu wengine wanapookoka wanajua, wanakaa wanasubiri mpaka Yesu aje aseme nao kwa sauti ya kutisha na aungurume chumba kiwake moto wake pale, asikie mimi Bwana nasema wewe leo ni mtume. Hapana. Halafu ndipo waanze kazi ya kuleta watu kwa Yesu. Hapana, wanakosea. Biblia inasema naye alitwaa wengine kuwa manabii, na Biblia inaendelea kusema wengine kuwa wainjilisti. Kwa hiyo wewe unakaa unasubiri pia mpaka Mungu siku moja aje aseme na wewe kwamba wewe John, wewe fulani, wewe fulani, wewe fulani, leo nimekuchagua. Na mwanga umekaa ukiwa umelala, uone mwanga mkubwa, uanze kushtuka na kukimbizana na mwanga. Hapana, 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 hapana. Tutajifunza kwa undani. Leo tu ni siku ya kwanza, somo letu la kwanza hili tunaanza nalo, lakini tutakwenda hatua kwa hatua. Naomba mitume mahali popote mlipo, naomba wainjilisti mahali popote mlipo, naomba manabii mahali popote mlipo, naomba walimu mahali popote mlipo, naomba wachungaji mahali popote mlipo, tujue hizi ni ofisi kuu za kihuduma ambazo Mungu anaziweka. Lakini Yesu anasema yeye alituchagua ili tuende tukazae matunda. Kila aliyechaguliwa kazi yake ni kuzaa matunda. Baada ya kuwa umezaa tunda, unalileta pale unapoabudu. Nisikilize sawa sawa. Ukienda ukazaa tunda, unalileta pale unapoabudu. Sisemi unapozaa tunda ulilete kanisa la FPCT Usariva pale kwangu. Hapana. Tunda hilo linapaswa kukaa, na ambaye anapaswa kusababisha lile tunda likae ni mchungaji wako.
Ndiye ambaye akishaliona lile tunda limeshafika pale, anaanza kulitibu, anaanza kuhakikisha kwamba linatoka na kwenda kula chakula, linatoka na kwenda kula majani, linatoka na kwenda kunywa maji. Ikitokea tu, wakati tunda hilo, wakati kondoo huyo anaumia umia, wakati anatoka, anaingia na kutoka, kazi ya mchungaji ni ya kumtibu majeraha. Majeraha yako mengi yanatokea huko nje, watu wanamuuliza, wewe umeokoka, hautaweza kusimama. Labda huyu alikuwa ni malaya wa kutupwa. Mnajua kuna mamalaya wanaitwa malaya wa kutupwa, kama lile pashkuna lililomfuata Yesu siku ile, wakati ule likiwa na mafuta, na likamfuata pale nyumbani alipokuwa amekaa pamoja na wanafunzi pamoja na wale wengine waliokuwepo mahali pale, likamwagia mafuta likamwagia lile limama, halafu wakaanza kuchonga mdomo wakisema, huyu si mtu wa haki, angekuwa mtu wa haki angejua huyu anayempaka mafuta ni nani. Yule mama Maria Magdalena alikuwa ni pashkuna. Biblia inasema ndio yule yule Maria Magdalena ambaye aliwahi kutolewa mapepo 7 na Yesu, na yale mapepo yalikuwa ni majini mahaba. Mfikiria mtu ana majini mahaba 7, ina maana ana uwezo wa kuzini na wanaume hata 10 au 20 kwa siku moja. Na huyo huyo ndiye yule mwanamke malaya ambaye siku moja alikamatwa akiwa anafanya uzinzi na mtu mwingine katika Yohana sura ile ya 8. Na yule mtu aliyekuwa anafanya naye uzinzi, wataalamu wa Biblia, wataalamu wa maandiko waliochunguza sana wanatuambia yule mtu alikuwa ni mojawapo wa watu wakubwa wa dini mahali pale. Na kwa hiyo ndio maana wakamwambia, wewe kimbia, tunamkamata huyu peke yake, tunampeleka kwa Yesu. Wako makahaba wenye viwango hivyo. Wako makahaba ambao siku moja nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, alikwenda katika hoteli moja ile, sasa hivi sio hoteli kubwa, sasa ilikuwa inaitwa kipindi kile Sheraton pale Dar es Salaam. Akaenda pale, alipofika tu jioni ile akazungukwa na wanawake wanne, wakamwambia kila mtu ameshabuku chumba kikubwa sana cha uzinzi, ameshakilipia siku zote, hata kama anataka siku ngapi. Oh, yule rafiki yangu akaogopa sana. Malaya wanamwambia wameshamkodishia na chumba. Lakini wako mamalaya ambao wengine wako katika viwango vya kawaida, mamalaya ambao wanaenda kwenye guest bubu, guest ambazo hata hazionyeshi kama ni bubu, lakini na wao pia ni mamalaya hao hao. Lakini wako mamalaya wengine ambao wanafanya uzinzi kwenye makaburi na kwenye vichaka na kwenye mapori na kwenye nini. Wote ujumla wao ni mamalaya. Hata kama mtu ulikuwa malaya katika kiwango hicho, unapoitwa kuja kwa Yesu, Shetani anakuletea maneno kule mtaani. Wale waliokuwa wanazini na wewe watakuja kukuambia, oh, mbona wewe umeokoka, umetuacha sisi, sijui nini. Hayo ni mavidonda ambayo kazi ya kutibu vidonda kimoja baada ya kingine ni ya mchungaji. Hiyo ni kazi ya mchungaji. Lakini sisi ambao tumeokoka, kazi yetu ni kwenda kuwashuhudia watu habari za Yesu, na kila mtu anao uwezo wa kushuhudia. Ndugu yangu, nisikilize vizuri kwa umakini sana. Hakuna mtu yeyote ambaye hana uwezo wa kushuhudia. Shetani anatuletea pepo la hofu, halafu unakaa unaogopa, unajua mimi siwezi kushuhudia, hata nikishuhudia mtu hawezi kunielewa. Nisikilize vizuri, katika somo hili la kondoo huzaa kondoo, kazi kubwa iliyosababisha Yesu akafa msalabani ni ili atuokoe, atulete kwake. Akiisha kutuleta kwake, agizo analotupatia, agizo kuu ambalo Yesu anatupatia, tuweze kuliona hilo agizo kuu katika kile kitabu cha Mathayo. Hebu twende mara moja katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28. Tuliona agizo ambalo Yesu anatuagiza. Yesu anatoa agizo muhimu sana kwa kila mtu ambaye amemjua yeye. Agizo hili ni la lazima kwa kila mtu ambaye ameokoka. Biblia inasema Yohana Mathayo sura ile ya 28 na ule mstari, nianze na ule mstari wa 19. Anasema basi. Anaposema basi anaweka pause. Anaposema basi anaweka koma. Koma ile inamaanisha mambo yote ambayo amekuwa anaelezea sasa anamalizia malizia. Anasema sasa basi enendeni. Enendeni. Alafu anaweka koma tena, akishamaanisha kwamba mwende, sio mkae, sio mkae mahali mlipo kwenye makanisa, sio tukae tunapasha joto viti. Ndio, najua watu wengi tuna huduma nyingi. Unapookolewa unatamani kuwa mwimbaji kama mwimbaji mkubwa kama mwimbaji fulani. Unapookolewa unatamani kuwa mtumishi wa Mungu kama mtumishi fulani. Unapookolewa unakuwa na hamu na tamaa ya kufanya kazi fulani. Sikiliza, Yesu anasema ili tuweze kumuomba lolote akalifanya, kazi yetu ni moja. Kazi yetu ni kwenda kuleta watu kwake. Tukishawaleta watu kwake wakae. Watu hao wakikaa sasa, Tuombe jambo lolote na Yesu atalifanya. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtumishi mkubwa, kama unataka unasikia moyoni unapookoka unatamani kuwa mtumishi mkubwa, labda mtumishi mkubwa kama marehemu Dr. Bishop Kulola, labda unataka kuwa kama yeye. Ni jambo zuri sana unapotamani. Hata Biblia inasema anayetamani kuwa askofu atamani kazi njema. Kwa hiyo hamu, hiyo shauku, ili iweze kufika mahali pake, kuna hatua ya kwanza kabisa ambayo unataka kuifanya. Hatua hiyo ni ya kutoka pale ulipo. Anaposema enendeni, enendeni mkafanye nini? Biblia inasema mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mataifa hapa wanaozungumzwa ni wale watu ambao hawajawahi kusikia habari za Yesu, ama wamesikia, wako katika dini zao, lakini hawajaamua kumpa Yesu maisha. Wanaendelea kuishi maisha ya dhambi. Dini zimeshindwa kuwapa ujumbe halisi. Unakuta dini yako haiwezi kukusaidia. Hata dini yangu, ukija kwenye dini yangu mimi nzuri sana, yenye muda mrefu sana ya wokovu, ikihubiri Yesu anaokoa, haiwezi kukusaidia. Anayeweza kukusaidia ni Yesu mwenyewe, anayetuambia basi twenende tukawafanye watu wote kuwa mataifa, kuwa wanafunzi wake. Twendeni tukawafanye mataifa, yani hao watu ambao aidha wako makanisani au hawako makanisani, lakini wanatenda dhambi. Mataifa ni mwenye dhambi yeyote. Hata kama uko kanisa la FPCT, uko kanisa la Tanzania Assemblies of God, kanisa zuri, uko kanisa la EAGT, Evangelistic Assemblies of God, uko kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, uko kanisa zuri sana, makanisa yako mengi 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 ambayo hapa Tanzania yamesajiliwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Hata kama uko hapo kanisa zuri, hilo kanisa haliwezi kukupa wokovu. Kinachookoa ni Yesu mwenyewe. Sasa watafuteni watu ambao wako mahali popote pale na wanaendelea kutenda dhambi. Hao ndio wanaoitwa mataifa. Waleteni kwa Yesu, wafundisheni. Na Yesu anatuahidi katika hiyo Mathayo. Hebu nisome kwanza alafu nimalizie ndipo nianze kuelezea. Biblia inasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Nitarudia pale, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu yuko pamoja na wewe mahali popote unapokuwa hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, hili ndilo agizo kuu ambalo Yesu anakuagiza. Fikiria kama Yesu kama mzazi wako, kwa sababu Yesu ni baba yetu, akatupa maagizo mengi, fanya hiki na hiki na hiki na hiki, kaimbe kwaya, kahudumu, kafanya hiki, kasafishe kanisa, ukadeki kanisa, ukafanya hiki na kile, vyote ametupatia Yesu. Ni maagizo madogo madogo, na huwezi ukatimiza agizo dogo ukaacha agizo kubwa halafu ukampendeza bado baba yako. Kitu cha kwanza lazima tufanye lile agizo kuu ambalo Yesu anatuagiza, halafu tulifanyie kazi. Ndugu zangu, wana wa Mungu wote ni kondoo. Wana wa Mungu wote ni kondoo wa Yesu. Hebu tusome katika Yohana sura ile ya 10, tuanze na ule mstari wa kwanza, tuthibitishe maandiko haya. Kila mtu aliyeokoka, kila mtu aliyempa Yesu maisha, mtu yeyote yule ni kondoo wa Yesu. Ni kondoo wa Yesu. Sema mahali pengine Yesu anasema siku ile ya mwisho atawatenga kondoo na mbuzi. Ndugu yangu uliyeokoka, sidhani kama wewe ni mbuzi. Hauwezi kuwa mbuzi, ila utaweza kuwa mbuzi ikiwa hautimizi agizo kuu, hautimizi kusudi la wewe kuokolewa. Hebu tusome kwanza mahali pale katika Yohana ile sura ya 10, halafu tuanzie pale. Yesu anasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana Waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Yesu anasema sisi ni kondoo. Ule mstari wa 7 anasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ambao tumeokoka ni kondoo wa Yesu. Na Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mkuu. Chini ya mchungaji mkuu ameinua ofisi zingine kama tulivyosoma, ameweka wachungaji, na hawa wachungaji kazi yao kama tulivyoisoma katika kitabu hiki, kazi yao ni moja. Hakuna mchungaji yeyote yule ambaye anachunga mbuzi ama anachunga kondoo ama anachunga ng'ombe ambaye yeye ndiye anayezaa hao ng'ombe na kuzaa hao mbuzi na kuzaa hao kondoo. Hakuna. Wachungaji mnaelewa sawa sawa, wachungaji wa mifugo mnaelewa kitu ninachokisema. Bali mchungaji kazi yake anahakikisha ule mfugo umepata malisho safi, halafu ule mfugo kazi yake sasa ni kuzaana. Mifugo kazi yao ni kuzaana, kondoo wanazaana. Sisi washirika tulioko kanisani kazi yetu ni kuzaana. Tukizaa tunaleta. Usiogope, leta hata kama amedhurika sana. Mwanzoni nilitoa mfano wa malaya, lakini wako mamalaya wa kutisha, lakini wapo wezi wa kutisha, wako majambazi wa kutisha, wako waongo wa kutisha, wako walaghai wa kutisha, wako watu wenye tabia chafu wa kutisha. Mahali pote tunapoishi, hao watu kazi yetu sisi ni kwenda kuwaambia Yesu anawapenda. Basi sijakuambia uende ukamhubiri Injili, wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi. Hapo hata kusikia, na utakuwa umezuia upendo wa Yesu kupenya kwenye moyo wake. Unachopaswa kwenda kumwambia ni kumwambia Yesu anakupenda. Angalia mimi nilivyokuwa, mpe habari yako wewe mwenyewe. Ndio maana ninasema hakuna mtu ambaye hawezi kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Watu wote waliookoka ni mashahidi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yetu sisi katika somo hili letu la kwanza ambalo tunaanza kueleza, huu ni kama utangulizi tu. Baadaye nitafundisha kwa undani kinaga ubaga hatua za kuchukua mpaka tufikie mwisho wa somo letu. Tutakapofikia mwisho wa somo letu, kama nabii alivyotuambia katika kanisa langu pale Jumapili tulipokuwa tunahudumu, kama Mungu alivyosema nasi kwamba tunaweza tukaubadilisha ulimwengu, tunataka kubadilisha mifumo ya kuhubiri sasa. Wachungaji na wainjilisti na mitume na manabii wote kazi yao watakuwa ni kuhakikisha kwamba wanaangalia wale kondoo waliochungwa kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Huwezi kukamilisha mwili wa Kristo ambao haupo pale, lakini kazi ya washirika itakuwa ni kwenda kuleta kondoo. Hebu niombe pamoja na wewe ndugu yangu ambaye sasa umenisikiliza katika utangulizi huu wa somo hili, halafu baadaye tutaendelea tena. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ujumbe huu mfupi ambao Bwana tumeusikia sasa, kwamba kazi yetu kama washirika, kazi yetu kubwa ya msingi iliyokufanya wewe ukatuokoa ni ili tuweze kuzaa kondoo wengine. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu kuanzia sasa, wale ambao wamesikiliza ujumbe huu, kama unavyosema wa kondoo wengine wanaisikia sauti yako kwa haraka, wale ambao wameisikia kwa haraka wanaweza kaondoka hata sasa wakaenda kuwapelekea ujumbe. Yesu, kama vile mitume wako katika Marko ile sura ya 16 ule mstari wa mwisho wa 20 anaposema ya kwamba ulipomaliza kusema nao wakaondoka wakaanza kwenda kushuhudia watu mbalimbali na watu wakaanza kuokoka. Yesu, naomba ukaendelee kuwaokoa watu watakaotoka mahali hapa baada ya kusikiliza message hii kwa mara ya kwanza tu na kuondoka kwenda kuwaambia watu kwamba Yesu wewe unawapenda. Jidhihirishe kwao na huo upendo ukadhihirike waziwazi kwa watu wote. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ulikuwa na mimi mwalimu wa ndoa na mwalimu wa neno la Mungu, Modest Msafiri.